Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu wa mbinguni, yeye atatufanikisha. Naomba tuseme maneno hayo kwa pamoja. Mungu wetu wa mbinguni, yeye atatufanikisha. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kanisa, waheshimiwa maaskofu wote wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mkuu wa kanisa la Kiinjili Kilutheri kule Kenya, Baba Askofu Melio, askofu kutoka DRC Congo na maaskofu kutoka makanisa mengine, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa KKKT, Mheshimiwa Manaibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa wasaidizi wa maaskofu, makatibu wakuu wa dayosisi mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA, Katibu Mkuu wa CCT, viongozi wote wa dini mliopo, viongozi wetu wa kiserikali, waheshimiwa mawaziri, msajili wa taasisi za kiraia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu yetu na rafiki yetu John Mongella, waheshimiwa wabunge na wakuu wa wilaya mliopo, wageni, partners wetu kutoka nje na ndani ya nchi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, makamu mkuu wa chuo, mwenyeji wetu wa mahali hapa, wapendwa watoto wetu mlioko mahali hapa kuwakilisha watoto wengine, waalikwa wote, mabibi na mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni wote na wanakanisa wote mlioko hapa na mnaoungana na sisi kwa njia ya vyombo vya habari kwa tukio hili muhimu na la kihistoria, niwaombe muungane nami katika kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi aliyetupa siku hii njema, siku ambayo tunaifurahia na kuishangilia. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wa kuwa mgeni wetu rasmi katika tukio hili maalum na la kihistoria kuadhimisha miaka 60 ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri hapa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, pamoja na wale wote ambao umeambatana nao, amani ya Mungu iwatawale. Maana mahali hapa tulipo ni mahali pa baraka tele. Mheshimiwa Rais, narudia tena kusema karibuni sana katika mkutano wetu mkuu huu. Uwepo wako Mheshimiwa Rais kwenye tukio hili maalum la maadhimisho ya miaka 60 ya KKKT ni dhihirisho wazi ya jinsi ambavyo wewe mwenyewe na serikali unayoongoza inavyothamini mchango wa taasisi za dini katika jamii yetu ya Kitanzania. Mheshimiwa Rais, tumechagua neno hili la Nabii Nehemia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, kama neno letu kuu la maadhimisho haya, Kwanza tukimshukuru Mungu aliyetuwezesha kuwepo kwa kipindi chote hiki, Mungu aliyetuwezesha kuitenda huduma yake kama kanisa lake ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu. Tunaadhimisha tukiamini na kutumaini kwamba Mungu huyu tuliye naye, Mungu wetu wa mbinguni, hata katika yote yeye ndiye ametufanikisha na ataendelea kutufanikisha kwa miaka mingine. Mheshimiwa Rais, sitahitaji kurudia tena historia ya uwepo wa KKKT, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu aliyewaongoza wazee wetu wakati ule kuona umuhimu wa kuwa na kanisa moja la Kiinjili la Kiluteri hapa nchini. Tukimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wazee hawa ambao Mungu amewaweka kama mashuhuda walioshuhudia wakati ule na kuhusika na tukio lile la kuungana kwa makanisa yale saba kufanya kanisa moja. Tunamshukuru Mungu kwamba kuanzishwa kwake mwaka ule wa 1963 kanisa hili limekuwa na kuongezeka kutoka waumini 500,000 wakati ule hadi kufikia waumini zaidi ya milioni 8 kwa sasa. Kutoka zile dayosisi 7 za mwanzo, nyingine ziliitwa sinodi lakini zilikuwa 7, tumekuwa na dayosisi sasa 27 na nyingine zinaendelea kuzaliwa. Kanisa hili wakati huo lilikuwa limeenea tu maeneo machache katika nchi yetu, lakini sasa limeenea katika maeneo yote, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Tunamshukuru sana na Mungu kwa neema yake. Mheshimiwa Rais, tangu kuanzishwa kwake kanisa letu limefanya sio tu kazi ya kupeleka injili kwa watu wapate kumwamini Yesu Kristo, lakini pia limetoa huduma za jamii. Na hivyo tumekuwa mstari wa mbele katika kutimiza wito wake katika kumhudumia mwanadamu mzima kiroho, kimwili na kiakili. Mheshimiwa Rais, kanisa letu limejikita katika kutoa huduma za jamii kwa miaka yote hii 60. Tumeendesha huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali na hata hospitali za rufaa. Tumechangia sana katika elimu kuanzia shule za awali hadi vyuo vikuu, vyuo vya ufundi na elimu kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa ufupi, kanisa letu limejiingiza pia katika huduma ya utetezi, kupinga ukatili, kuwasaidia wale ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine, ama na magonjwa ya kusendeka au pia na ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya wenye ulemavu wa ngozi, lakini ukatili dhidi ya wanawake kwa mambo ya ukeketwaji na haki nyinginezo.
Mheshimiwa Rais, kwa miaka hii 60 tumepita, kanisa limepita katika nyakati tofauti tofauti, na katika hizo, licha ya changamoto, tunaendelea kujivunia kwamba kanisa linaendelea kukua. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ushirikiano uliopo kati ya serikali yako na kanisa, na ushirikiano huu umekuwepo tangu enzi za muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ushirikiano huu umezingatia ustawi wa wananchi wa Tanzania pasipo ubaguzi. Ni maombi yangu Mheshimiwa Rais kwamba asiwepo mtu mwenye kupotosha jambo hili. Ni historia ya kweli kwamba taasisi za dini zimechangia kikubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru. Mifano michache Mheshimiwa Rais, ukiangalia hospitali ambazo zimekuwepo katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania na zimehudumia watu wengi mno. Mfano hospitali ya Ilembula kule kusini, hospitali ya Iambi kule Singida, Ndolage kule Bukoba, Bumbuli kule Lushoto, Itete kule Mbeya, hospitali ya Bunda, hospitali za Machame, Marangu na nyinginezo zimekuwepo na zimetoa huduma kwa Watanzania wote. Sasa hivi tunayo hospitali ya rufaa au hospitali za rufaa nyingine tunashirikiana na serikali yako katika zile hospitali za wilaya na hata za mikoa. Tunacho chuo cha kuelimisha na kuandaa wataalamu wa tiba mpaka wataalamu wabobezi wa magonjwa mbalimbali katika hospitali yetu au katika chuo chetu cha KCMC. Mheshimiwa Rais, tunapenda kukushukuru na kupongeza kwa jinsi ambavyo umeshirikiana, serikali yako imeshirikiana na sisi hasa katika kubeba huduma hii kwa pamoja pale ambapo pana serikali yako imetusaidia katika kulipia au kuwalipa watumishi wa hospitali hizo. Tunajua kwamba serikali haijatekeleza 100% katika hilo, lakini tunatambua kabisa Mheshimiwa Rais kwamba isingekuwa hivyo bila shaka huduma hii, mzigo wa kulipa watumishi wanaohitajika ungekuwa mzigo mzito sana kwa hospitali zetu na kwa kanisa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kipekee, na hapa nitaje kwamba wewe mwenyewe kwa ukarimu wako uliona haja ya Watanzania wanaoteseka na tuliweka kwa magonjwa ya saratani hasa ukanda huu wa kaskazini, na tulipokuomba kuhusu kujenga banka kwa ajili ya kutibu saratani ulitukubalia, na Mheshimiwa Rais, serikali yako ndio inagharimia lile banka ambalo linagharimu shilingi bilioni 5 pale KCMC. Tunakushukuru. Tunajua tumekamilisha kwa 70% na hatuna mashaka Mheshimiwa Rais, hata sehemu iliyobaki serikali yako itatupa ili tuweze kukamilisha. Hiyo ni katika huduma za afya, kumekuwepo na ushirikiano huo. Katika mambo ya elimu, Tunajua kwamba kwenye miaka ile ya 70, kwa ombi la muasisi au baba wa taifa, makanisa yaliombwa kutoa shule zake ili serikali iweze kuziendesha kwa lengo moja la kuwapatia watoto wa Tanzania wote elimu. Najua wengi wamesoma katika shule hizi, lakini pia kulikuwepo na shule ambazo zilikuwa ni shule za watoto wenye vipaji maalum kama Iliboru, chuo cha walimu Marangu, shule sekondari Kahororo na nyingine nyingi tu ambazo kanisa lilitoa kwa serikali au serikali tunaweza kusema, lakini najua kulikuwa na makubaliano. Tuone tunapozungumzia juu ya historia ya kanisa na mchango wa kanisa kwa jamii ya Watanzania, tutambue hilo. Kwa kushirikiana na marafiki zake wa nje na ndani ya nchi, na huu ni mchango mwingine wa muhimu sana ambao mimi nilikereka juzi niliposikia baadhi ya hasa mtu mmoja akisema kwa nini serikali inatumia pesa zake kusaidia au kuendesha taasisi za Wakristo. Watu wamesahau historia, Mheshimiwa Rais. Kwenye miaka ile ya 90 kuelekea miaka 2000, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kwa kushirikiana na marafiki zake wa nje na ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na fungamano la makanisa ya Kiluteri ulimwenguni au duniani, tuliongoza kampeni kubwa ya Tanzania nchi yetu kufutiwa madeni katika mikutano mikubwa ya kimataifa kama vile G7, na kampeni hiyo ikafanikiwa na Tanzania tukafutiwa yale madeni. Hali ya nchi kwa wale mnaofahamu ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wakati huo alitoa barua maalum ya kutambua kazi hiyo njema iliyofanywa na kanisa. Sasa leo unajua unasikiliza, unasamehe tu kwamba huyu mtu hajui historia, hajui au ana sababu yake nyingine. Hospitali hizi, zahanati hizi, sijasikia mtu ameenda akarudishwa kwa sababu ni mtu wa dini nyingine. Lakini kutokana na hili ndipo tulizaa ule mpango wa PPP. Kuna na wanasiasa hawajui hilo kabisa. Imeasilika hapa kwamba wakati ule tukaona mahali penye hospitali inaendeshwa na taasisi ya dini, fedha zinazotokana sasa na kusamehewa kwa madeni hayo, serikali ishirikiane na taasisi hizi kuendesha kwa mfano hospitali na zahanati zile. Na ikakubalika pia kwamba tusijenge zahanati au hospitali nyingine kama kuna tayari huduma ya afya hapo hapo karibu. Sasa kuna wanasiasa wanapiga kampeni, nafikiri ili kujipatia umaarufu wa kisiasa. Mimi nasema huo ni upotezaji wa rasilimali na kutokuwa na uadilifu. Tuheshimu jambo hilo. Kama kuna hospitali au zahanati tayari, Mheshimiwa Rais, sioni sababu ya hospitali nyingine kujengwa hapo hapo. Tukitunza ile PPP kwa uaminifu, mimi nasema zile fedha zingeweza kutumika katika kuboresha huduma kwa facilities zilizoko pale. Kwa hiyo naomba sana mtu asibeze au kudhihaki ushirikiano huu kwa sababu yoyote ile.
Mheshimiwa Rais, nakupongeza wewe kwa kazi kubwa unazofanya kwa ajili ya nchi yetu. Ninatambua kuwa ulipokea kijiti cha urais katika mazingira magumu sana. Lakini pia pamoja na mazingira yale, wewe ukaanza historia mpya ya nchi yetu ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya urais. Ile alikuwa jambo dogo. Kuna wengine hawakuamini, hawakutaka, na labda mpaka leo wako tu ambao wamebaki na jinamizi la namna hiyo. Lakini kama nilivyosema pale awali, huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwako. Na Mheshimiwa Rais, na kuomba ufanye kazi yako ukijiamini, na kuomba ufanye kazi yako kwa ujasiri, na ujue kwa sisi Mungu ametujalia kusoma ishara za nyakati. Mimi napenda kukuambia Mungu ndiye amekuweka katika nafasi hiyo, na hilo tunaliheshimu. Katika kupokea wakati ule kwa ujasiri, uliahidi kwamba utaendeleza miradi yote iliyokuwepo na kuibua miradi mingine mipya. Na hakika tumeshuhudia miradi yote ikiendelezwa kwa kasi ya kuridhisha na kuibuliwa miradi mipya. Tunasema asante. Umedumisha amani, Mheshimiwa Rais, upendo, mshikamano miongoni mwa Watanzania wote kwa kukuza diplomasia ya uchumi, kukuza uhuru wa kuongea, demokrasia ya vyama vya siasa kupitia ile falsafa yako ya R4. Ninakuomba endelea nayo, shikilia hiyo. Napongeza sana falsafa yako ya kujenga uchumi, uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Kanisa la KKKT tulipotoa waraka wakati ule tukapata shida kweli kweli. Moja ya mambo tulizungumza ni umuhimu wa sekta binafsi. Mheshimiwa, mimi nimefarijika sana na niseme kwa kweli walio wengi kwa hii sasa nia yako, falsafa hii ya kujenga uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisema kuwa serikali ijielekeze tu kufanya majukumu yasiyoweza kutekelezwa na sekta binafsi na hivyo kuacha maeneo yanayoweza kutekelezwa na sekta binafsi yafanywe na sekta binafsi ili kuipa nafasi serikali kutoa huduma bora. Mheshimiwa Rais, naomba maelekezo yako haya, na haya unajua yanajikita katika ile private public partnership, yaeleweke kwa viongozi wengine wote serikalini. Nasema hivyo kwa sababu wako wanaoona kwamba sekta binafsi na hata sisi taasisi za dini tunawekwa huko eti ni kama mshindani wa serikali, yaani ni kama adui. Mimi naona ni kama sisi tuhesabike kama wadau katika kuleta maendeleo na wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tukipuuza hilo, tusipoheshimu hilo na kuiwekea mipango mizuri, Mheshimiwa Rais, yaani kwa uchumi tutazidi kudumaa tu, wala hatutapiga hatua.
Tumeona falsafa yako hii imeleta matunda makubwa na ya mfano tangu taasisi za dini zilipojenga shule kama ilivyoelezea na kadhalika. Asante kwa kuwa umetusikia kwa ajili ya usikivu wako na ukarimu wako. Tukiwa na masuala yanayohusu taasisi hizi za kutolea huduma za jamii, tumekuendea wewe au tumepitia mawaziri wako, na Mheshimiwa Rais umetusikiliza na umetoa ufumbuzi. Kwa hili nasema na kushukuru. Nakumbuka sana Mheshimiwa Rais kwamba makanisa yote kwa umoja wetu tulikuomba utuangalie kwa jicho la huruma kuhusu masuala ya madeni na urasimu katika kushughulikia misaada ya makanisa inayotolewa na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, ulimtuma waziri wako wa fedha Mwigulu, naona yuko hapa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Tunashukuru jambo hilo Mheshimiwa Rais lilipata ufumbuzi. Wako TRA bado wachache ambao hata msaada unaotoka lese wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya hospitali bado wanataka kwamba vilipiwe kodi. Kuna mahali pengine hata pale mahali ambapo pamejengwa tu shule ambapo kimsingi wako wanafunzi na wanatumia ile eneo kulima mahindi, chakula chao. Nashangaa watu wa ardhi wanakuja wanataka kodi ya ardhi. Ni mambo ya kusikitisha tu Mheshimiwa Rais, lakini tunajua kwa jicho lako utayaona haya. Mahali pengine tunasikia watu bila hata huruma kwa sababu ya madeni, sijui ya NSSF na hivi, wanataka kupiga mnada kituo cha kuwatunzia watoto yatima. Wanataka kupiga mnada kituo ambacho kimekuwepo kwa zaidi ya miaka 70 cha wale wenye ulemavu wa kuona. Mheshimiwa Rais, tunaomba kama mnatambua mchango huu na kwa ajili ya hawa wadogo hawa, tunaomba sana kwamba hebu mlitazame jambo hili, na naamini kwa kuwasaidia hawa, hasa hawa wenye mahitaji maalum, nchi itabarikiwa Mheshimiwa Rais, na utawala wako utaendelea kuwa baraka kwa nchi yetu. Hili nafikiri nimemaliza hili la kodi kwa vituo vya huduma hizi ambavyo vimekuwa mzigo mkubwa sana. Sasa na labda najua wako tu watu wengi wanasubiri Shoo atasema nini leo? Kwamba ita atasema nini? KKT sio atasema nini? Lipo hili la DP World Mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji Mheshimiwa Rais. Na tunajua wewe kwenye nia yako unataka wawekezaji. Hata hivyo, jambo hili limekuwa na maoni mbalimbali ya wananchi na vyombo vya habari, viongozi wa dini zote, uwakilishi kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao na kadhalika. Tumeona maoni mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, unatambua kwamba sisi viongozi wa dini zote kwa uwakilishi tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na kwa ungwana wako na kwa unyenyekevu ulio nao, utayari wa kusikiliza, Mheshimiwa, ulitupokea Na tulikuletea maoni yetu kama taasisi na viongozi wakuu wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo, tukiwa CCT, tukiwa TEC, tukiwa BAKWATA. Mimi nakumbuka jinsi ulivyotupokea, ukatusikiliza, ukapokea maoni yetu na ushauri wetu viongozi wa dini, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa. Tuna imani na wewe Mheshimiwa Rais. Tunakuamini Mheshimiwa Rais, na tunaamini kwamba ukisema taasisi zako na vyombo vyako vitafanyia kazi jambo hili, mnamaanisha hivyo. Sasa najua katika jambo hili tumeelekea mahali ambapo tunataka kugawanyika kabisa, na wengine wanatumia sababu za kidini, nyingine wana maslahi yao ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi. Namshukuru Mungu amekujalia hekima katika hili. Kama mama na kiongozi umekaa kimya. Umekaa kimya. Na kimya chako hiki, Mheshimiwa Rais, sio kwamba hulifanyii kazi. Na mimi nasema jambo hili linahitaji hekima kubwa ya kuliendea, na sisi kama tulivyosema tunaendelea kukuombea kwa Mungu ili hekima yote itumike katika kuweza kuleta muafaka wa jambo hili pasipo kugawanya au wananchi kugawanyika na kutumika kama chombo, kitu cha kuchochea wananchi kwa watu wenye malengo yao mengine. Mheshimiwa Rais, kanisa liko pamoja na wewe. Tutaendelea kukuombea na kukuunga mkono katika kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika kutengeneza fursa zitakazowawezesha wananchi kujipatia maendeleo kwa njia ya utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa. Umeweka wazi msimamo wako na tumeona watu wakiwa huru na kueleza maoni yao, na ni matumaini yetu kwamba iwapo watendaji wote wataielewa vema hii nia yako njema, basi nchi yetu itaendelea kuwa yenye amani na mshikamano, jambo ambalo litaimarisha umoja wa kitaifa. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuwaombea ili Mheshimiwa Rais mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa. Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious.
Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanyie kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia hata rasilimali ambayo Mungu ametupa ya makaa ya mawe, kwa mfano, hivi sisi tutaishia tu kwenye kuyauza makaa na kuyapelekea wengine? Kwa nini tusijiulize hivi hayo makaa wanaenda kufanyia nini? Sisi kwa nini tushindwe kukifanya hicho? Mheshimiwa Rais, najua kwa mikakati ulionayo hakika hili na ila makaa ya mawe kidogo limenikera, maana unakuta mkaa wa mawe unatoka kule malori ya tani 40 mpaka 60, kanyaga barabara zote za lami ambazo zimejengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa nini tusitumie makaa ya mawe kuyeyusha chuma tupate vyuma vya reli ambavyo, Mheshimiwa Rais, treni zitapita zipeleke hayo makaa ya mawe popote tunapotaka? Naomba ili tulifikirie tu, nchi yetu Mungu ametupa baraka nyingi, tuzitumie sasa kwa ajili ya vizazi, kwa manufaa, maslahi mapana ya taifa na kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema mambo mawili tu. Umoja wa taifa letu la Tanzania, mshikamano ni muhimu kuliko mtu au kundi lolote. Niwaombe viongozi wenzangu wa dini zote, niwaombe wanasiasa kuacha kabisa kujaribu kuwagawa watu kwa misingi ya dini au kwa misingi ya itikadi iwayo yote ya kisiasa na kwa misingi ya maslahi binafsi. Niombe serikali yako kukataa na kukemea kwa nguvu zote wale wote wanaonyesha dalili za kutugawa kwa utofauti wa dini zetu. Hata pale mtu anaposema jambo la kuipendeza serikali, iwapo amejenga hoja yake katika msingi wa kutugawa kidini au kwa sababu nyingine yoyote, huyo akemewe, tumkatae, hana nia njema. Mheshimiwa Rais, tunaheshimu na kutambua historia, na hili ndilo naomba tena na tena. Nilishasema mahali, mkitaka baraka heshimuni vile vyombo, taasisi zilizokuwepo ambazo ziliwasaidia. Mama mmoja nikawaambia wale kuna mahali fulani wameondoa, tuko kwenye DDH, wameweza kujenga hospitali hapo hapo tu, wala hakuna kilomita 2, anajenga DDH, wanajenga hospitali ya wilaya. All of a sudden mtu anaondoa watumishi wote katika ile DDH ambayo imesave wananchi wa eneo lile kwa zaidi ya miaka 60. Ni uamuzi. Alafu anasema ni maagizo kutoka juu. Nikamwambia wewe unanidanganya wewe. Hayawezi kuwa maagizo kutoka juu. Unawaondoa wote all of a sudden. Mimi nasema Mungu atusaidie tuheshimu. Heshimuni tu taasisi hizi zimetoa mchango. Ni kama mama amesha kunyonyesha tangu udogo, mama ameisha nguvu, umepata nguvu sasa ya kurukaruka mwenyewe, alafu nakuja unamng'ata mama kwenye ziwa.
Acheni. Mheshimiwa Rais, utanisamehe nimeongea kirefu kidogo, leo ni miaka 60, kwa hiyo kwa niaba ya kanisa nipende kukuambia kwamba tuko tayari na tutaendelea kushirikiana na wewe kukuombea, kukuunga mkono katika jitihada zako unazofanya kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Ninapenda kukualika sasa wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kuweka alama kupitia baraka hii. Sisi tumeandaa na tunakushukuru sana kwa kutufungulia, kutuzindulia yale majengo ya idara yetu ya sayansi leo asubuhi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, tunakushukuru kwa sababu hiyo imekuwa ni alama ya muhimu sana katika maadhimisho yetu na ni katika kuonyesha ule mchango ambao bado kanisa linaendelea kutoa kwa kupitia chuo hiki kikuu na hasa kwa kuona haja ya taaluma ya sayansi, kuelimisha sio tu walimu wa sayansi lakini hata wanasayansi katika nchi yetu. Haja ipo bado kubwa sana. Nina imani kubwa sana Mheshimiwa Rais kwamba hata katika siku za mbele tutaendelea kushirikiana na hatuna mashaka na wewe. Tuko tayari Mheshimiwa Rais pale ambapo utatuhitaji, ila ujue kwamba kanisa tunakuombea. Kumaliza Mheshimiwa Rais, ni kuombe kabla sija.